Iko kwenye beat. Na hizo ndizo vijana wasema fulani mutuletee bwana, tutengezee beat, pachonge beat. Ndio maana wanaimba huku wamenyoa viduku wale. Transforming power. Unawaambia tu wavae nguo zenye nguo refu. Kweli kabisa waimbaji wanaimba nyimbo hizi wakuvalie nguo zenye ndefu kweli. Ah. Sasa mimi simo. Ukiona mtu amepata joto, popo imezungumza naye. Ongeza DJ. Kwa hiyo hip hop. Najivunia mwenye kunipa, najivunia Yesu. Organ, hebu piga blues hapo. Weka blues yenyewe. Na wanaotengeneza beat, wanaotengeneza nyimbo. Yesu kwetu rafiki. Haleluya. Habiwa haja pia. Oh, hey. Tukiomba kwa Baba, hey, maombi asikia. Unaosikia unavyoenda? Usipige bata, ni usikilize tu wenyewe. Bruce yenyewe hiyo. Hapo natafakari damu ya Yesu. Damu ya Yesu imebubujika. Asante. Kwa hiyo unaona taratibu anayetengeneza kwenye nyimbo anaweka huo. Nataka uje usikize zile nyimbo mnazoziimba kwenye kwaya. Wamechomeka. Au inaingia vizuri sana. Vizuri mno. Ndio muziki ambao Ibilisi alikuwa anazungumza pale, yule mama ametega sikio. Tega sikio mpaka macho amekodoa kama mjusi amebanwa kwenye mlango. Hawezi baki. Weka jazz. Wala huyo anayecheza hiyo hatutamwambia afanye singeli. Hiyo ni baraa. Unaweza ukajikuta unaokota viwiliwili, kichwa hakuna. Weka jazz. Hakuna aliyesauliwa naye, hakuna, hakuna. Yesu, Yesu ajua shida. Unaona inavyoingia yenyewe tu yani. Hebu iachie hapo rafiki. Nenda rock. Kwa hiyo mtu akipiga akiweka ile akaweka na piga na piano kwenye Yesu kwetu ni rafiki na nini, huwezi elewa anafanya nini, na inaingia yenyewe kiulaini tu. Ikishaigonga kwenye mwili inakwenda inapindua kwenye akili. Kinachofuata hapo rock. Usipige bata, niwe kabisa yenyewe, yani hiyo rock. Hiyo akishaweka hiyo iongezee nani? Yeah. Hapo kama ni gitaa yuko namna hii tu. Ukishaona namna hiyo atajikuta yuko nje ya ulingo. Kwa hiyo unaweza ukaweka maneno kwenye nyimbo za Kristo Ama zile za kwaya ukaweka hivyo hivyo ambazo tunaimba kwenye kwaya, kwenye nyimbo ya Kristo, ukaiweka na ikaenda. Irudie tuone, tuweke wimbo hapo, irudie hiyo hiyo uone. Hakuna mwingine mwema ya weka batani sasa, umia hatujua tuda maombi. Sasa hiyo hakuna mtu anaelewa. Asante sana. Nenda kwenye rege, weka rege, anaosikia aina yote hiyo inaleta hisia za kijinga, lakini ndizo hizo zinazobebwa, ndio zinazotiwa moyo. Na ndio maana ukienda kwenye nyimbo zetu za harusi utaona nyimbo hizo wanazocheza pale ni hizo zenye hisia za kijinga. Ndio unashangaa watu wazima, wazee na umvi zao, wakishaingia hiyo tu unasikia weka machi la kisabato, anakula kona, unashangaa huyu amepama wapi? Imebebwa kule lege. Alafu unaona watu wako pale uraibu pale hospitali ya Mirembe, unaona ni teja, kumbe kuna mateja wa kutosha kwenye muziki. Hapo anacheza rege. Mungu anena hili sisi wake wa la daima Yesu Mwokozi. Ndio hiyo anakuwa anacheza hapo. Ukienda kwenye dance, ingeenda kwenye dance, wewe unaona wana machika waimbaji namna hii, kidole kiko hivi. Watu wanajiuliza wanapata wapi? Yaani mtu yuko hivi. Yeah? Ana machi, unaona mwimbaji ana machi tu namna hii. Unasema huyu ni nyumbu ama ni mwanadamu? Unasikia?